Tarehe 19 Mei, siku ya Jumapili, Iran ilipata mshtuko mkubwa baada ya ndege iliyokuwa imembeba rais wa Iran Mheshimiwa Ibrahim Raisi ilipata ajali na kudondoka katika maeneo ya Azerbaijan Mashariki, kaskazini mashariki mwa Iran. Na katika ajali hiyo kulikuwemo na wengine saba wakiwemo waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Iran na gavana wa Azerbaijan Mashariki. Vyombo vya habari vimeripoti ya kwamba chanzo cha ajali bado hakijafahamika hadi sasa, lakini wanadhania kuwa ni hali ya hewa kuwa mbaya imesababisha ajali hiyo. Harakati za kutafuta mabaki ya ndege hiyo, Rais Putin ametuma vyombo vya uokoaji na watu 50 kwenda kusaidia Iran katika kutafuta mabaki ya ndege na ameahidi kutoa msaada zaidi kwa nchi ya Iran. Imeripotiwa kuwa kabla ya kupata ajali hiyo, Rais wa Iran Mheshimiwa Ibrahim Raisi alikuwa katika hafla fupi ya uzinduzi wa bwawa huko Azerbaijan Mashariki. Hata hivyo, ajali hii imehusishwa na ugomvi uliopo kati ya Iran pamoja na Israeli na wengi wamedhania kwamba kuna tetesi za Israeli kuhusika katika ajali hii. Hata hivyo, waliokuwa ndani ya ndege ni watu saba pamoja na rais, na moja kati ya hao alikuwepo waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Iran pamoja na gavana wa Azerbaijan Mashariki. Na hata hivyo, baada ya mabaki ya ndege kupatikana katika milima ya Azerbaijan Mashariki ambayo ipo kaskazini magharibi mwa Iran, wanasema hakuna aliyebakia hai na hivyo kujumuisha watu saba, watu nane akiwemo rais wa Iran. Japo serikali bado haijatoa tamko rasmi, lakini waokoaji wa Iran baada ya kukutana na mabaki ya ndege hiyo wamesema hakuna uhai uliobakia katika ajali hiyo, na hivyo kutokana na sheria pamoja na katiba ya Iran, kama rais atafariki akiwa madarakani, basi makamu wake wa rais atachukua madaraka. Vikao mbalimbali katika nchi ya Iran vimefanyika na bado hawajatangaza, na hivyo tunategemea matangazo mbalimbali yataendelea kutolewa, na hivyo ni kusiendelea kufuatilia SQF TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.